Ni fresh.
Safi, mambo vipi?
Unaonaje uzinduzi huu wa Bongo Star Search mpya?
Mimi nimeona iko poa sana na nimefurahi sana kwa sababu wanarudi tena kwa mara nyingine msimu wa 9. So nimeona ni jambo la baraka sana na ninaona kabisa kuna vijana saizi watakuwa na shauku sasa la kujipanga kwa ajili ya mashambulizi. So mimi nimefurahia sana hii kitu, wamerudi tena, walipotea hapo katikati mpaka tukaanza kuona mbona kama hii kitu inakufa, lakini kumbe kuna mambo mazuri ambayo walikuwa wanayaandaa. So watu wajiandae tu mikoa tofauti kwa ajili ya kuja kufanya usaili, watu wajichukulie ushindi, watu wapate platform za kufika sehemu wanayotaka.
Okay, wewe ukiwa kama mshindi wa miaka miwili iliyopita hivi, baada ya kuwini Bongo Star Search, tulikufahamu kwa nyimbo za Bongo Flava au vipi? Ilikuwaje ukahama mpaka ukaingia kwenye gospel music?
Nilikuja huku kwa sababu nilikuwa na moyo wa kushukuru Mungu. Nilikuja si kwa sababu kuna matatizo labda, hapana. Nilikuja nikiwa na kiu ya kumshukuru Mungu, kwamba namshukuru Mungu kwa sababu amenifikisha hapa, amenipa ushindi, amenifanya nifahamike. Yaani nina moyo tu wa shukurani.
Kitu chochote kile kinachofanyika lazima kuwepo na jitihada za watu fulani hivi, namaanisha labda sponsors maybe, umeona. Bongo Star Search this time around wamekuja na Startimes, umeona, wametia mzigo kwa ajili ya kusponsor hii Bongo Star Search. Vipi unazungumziaje hawa Startimes kwa uwezo wao wa kuingia kwenye Bongo Star Search, yani unawazungumziaje wewe kama wewe?
Sijui nisemeje, lakini itakuwa naona ni kitu kizuri. Siwezi kusema sijui nizungumzie nini, lakini naona ni kitu kizuri. Wameona kuna kitu ambacho nao wanaweza wakaongeza. Kwa ni kitu kizuri. Wamefanya vizuri kusupport, naamini wataweka support kubwa sana.
Okay, neno la mwisho ambalo unaweza ukasema kwa ajili ya Bongo Star Search mwaka huu 2018 ni
Ni kwamba watu tu wajitokeze kwa wingi, waje pia walete vitu unique ambavyo sio ambavyo tutakuwa tunavisikiza ambavyo tumevizoea. Walete vitu unique, waje watu wakiwa wamejipanga vizuri, waje wafanye, waje kujiongeza kama wanavyosema. Yeah.
Thank you for your time, man.